Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bikitabi wa sunna ila yaumiddin, amma ba'du. Nam, ndugu zanguni katika imani, leo niko tena mbele yenu kwenye TV ya FADHAKKIR nikiwa na macho yenye kuwa na majonzi kutokana na yale ambayo Israeli ilifanyia Falastini. Ndio maana hapo mbele yako unaona tunakuletea mada isemayo ni nani wana wa Israeli na ni ipi nchi yao. Na kwa nini tumependelea kuleta mada hii? Tumependelea kuleta mada hii sababu watu walipoona Israeli inashambulia Falastini, wengi walipiga vigelegele, wengine wakafurahi sana kwa shangwe. Sasa kwa kuona Israeli inashambulia Falastini wanafanya mambo yenye kuwa sawa tena sawia. Sasa ndo maana leo hapo mbele yako tunaikuletea mada isemayo ya kuwa ni nani wana wa Israeli na ni ipi nchi yao. Naam, kwanza kabla hatujaanza mada yetu, kuna swali la msingi ambalo mtu mzima anaweza akajiuliza. Swali la msingi ndo hili. Mtu mzima anaweza akajiuliza kwenye akili yake, wana wa Israeli ni watu gani na ipi nchi yao? Sababu twajua Bwana Yesu ama Nabii Isa alayhi masalam alipotumwa na Mwenyezi Mungu alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Katika Biblia wanasema alitumwa kwa ajili ya kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa swali la msingi lililokuwa hapo, alipokuja Bwana Yesu, alipotumwa Bwana Yesu kulingania wale wana wa Israeli, Israeli ilikuwa katika nchi gani? Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukajiuliza swali kama na hii na ukapewa majibu yenye kuwa sahihi moja kwa moja, itakupa akili ya kuwa wana wa Israeli ni watu gani na ipi nchi yao. Naam, kwa kuanza mada yetu kwenye bara yetu ni lazima tujue wana wa Israeli ni watu gani kwanza na Mayahudi ni watu gani? Naam, tunaposema wana wa Israeli ni kizazi kinachotokana na Nabii Yakubu alayhi masalam, na jina la Nabii Yakubu alikuwa akiitwa Israel. Nabii Yakubu alikuwa na wake wanne na watoto 12. Kwa hiyo unaposikia wana wa Israeli moja kwa moja elewa ya kuwa hapo kunazungumzia kizazi cha Nabii Yakubu alayhi masalam, yani watoto wake. Na ieleweke ya kuwa kuna tofauti kati ya Wayahudi na wana wa Israeli, sababu ilipoangamizwa, palipotokea maangamizi ya mji wa Yerusalem, Wayahudi wengi walikimbia, wengine wakawa watumwa, na kukua kwao kuwa watumwa, wengi walikimbia, na badala ya kukimbia inasemekana kuwa walikimbia katika nchi za Kiafrika. Katika historia utakutana walikimbia kama katika nchi inayojulikana kama Uganda na zinginezo. Sasa swali lilokuwa hapo, imekuwaje kuwaje Myahudi tena asiwe Mwisraeli? Sababu watu wengi wanajua Wayahudi ni Waisraeli, lakini sivyo ilivyo, bali wanabadilisha dini kwa kutumia dini, kwa kukuthibitishia kuwa kuna Wayahudi na kuna wana wa Israeli. Katika zama za Nabii Suleiman alayhi masalam, zama hizo Nabii Suleiman kwa kushuka Nabii Suleiman ulikuwa taifa moja la wana wa Israeli la kabila 12. Sasa alipofariki Nabii Suleiman alayhi masalam, hizo kabila 12 zikagawanyika kwenye vikundi viwili.
Kundi moja waligawanyika wakawa kabila 10 na kuunda nchi yao, kuunda taifa lao, na mji wao mkuu ukawa unaitwa Samaria. Na waliokuwa wakiongoza hiyo mji wa Samaria, hawa wafalme walikuwa wanaikataa sheria za Nabii Musa alayhi masalam. Ndio maana huwezi ukakutana habari zao kwenye Qur'ani ama kwenye Biblia, sababu ya kuipinga amri za Nabii Musa alayhi masalam. Ndo hiko kisa utakipata kwenye Biblia cha Bwana Yesu na yule Msamaria. Ukasoma katika Yohana 4:7-29 utakutana historia yake. Sababu yule mwanamke aligoma kumpatia Bwana Yesu maji kwa sababu wao walikuwa wana mizozo, walikuwa hawasikilizani baina ya Wasamaria na hilo kabila ambalo tunakwenda kulitaja. Ni kabila gani? Kuna kabila ambazo ni kabila mbili zilizobaki za Benjamin na Yuda, nao walienda kuunda taifa lao ambalo hilo taifa lao nao walikuwa.